Okay, ni time kuenjoy na mastori kutoka pande za Bongo front page ya E-News. Story ya kwanza inamhusu Nisha Bebee. Huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, tunafahamu kuhusiana na yeye, si ndivyo eh? Yeye amekuwa kwenye headline na mastaa kibao wa Bongo Flava akiwemo Nay wa Mitego pamoja na Baraka the Prince. So alichukua break kidogo na anasema kwamba kwenda China na boyfriend wake ndio inasababisha kwamba kuna vitu vingi sana vilikuwa vimekaa kimya. So she's back for now. Anasema kwamba sasa hivi hataki kujihusisha na mapenzi na watu ambao hawajielewi. Anasema vijana wengi wa Bongo hawajielewi, wanapenda mtelezo sana, umeona eh? So mkwanja pia inakuwa ni tabu, kwa hiyo hataki kujihusisha kwenye mapenzi na wao kwa sababu tu anaamini anapoteza muda, amesharudi kwa Mungu, ametubu makosa yake yote ya nyuma na sasa hivi ni mtu mpya. Nisha amepiga story na E-News.
Nimeamua kuweka maswala ya mahusiano yangu kando kwa muda mrefu sasa hivi. So sitaweza kuliongelea hilo sasa hivi. Kwa hiyo pengine ipo kule, pengine yuko hapa. Hiyo ni kitu ambacho bado sijaamua. Na nimeamua hivyo kutokana na matukio yangu ambayo yameshatokea. Kwamba nikiweka vitu wazi, sichelewi kububujikwa machozi. Kwa hiyo siku hizi na mute.
Yeah.
Yeah.
Ni Mtanzania yule ambaye tunamuona kwenye status zako au umechoka na Tanzania? Sasa tuna level nyingine Nigeria kidogo.
Sijui. Utajua tu.
Labda tuambie, inawezekana kwamba ushakuwa na mahusiano na vijana wengi wa Tanzania na wanahesabika wachache, wanne, watano.
Sio wengi. Sio wengi. Ni kwamba nimeacha kudate na watu ambao maarufu, hawawezi kujitegemea wenyewe, hawataki kufanya kazi, wanapenda vitu luxury, luxury things, vitu kama hivyo. So nimeamua kumove on na watu, na mtu ambaye anapenda, anajitambua. Mi pia ni mama na familia na wazazi na future zangu mimi mwenyewe. So kuna vitu ukiendelea kuvifanya utaendelea kuwa yule yule, hautobadilika. Yeah, lakini kuna vitu ukiviacha na ukavipunguza kabisa, basi na Mwenyezi Mungu naye anaonyesha shani zake.
Na unachoamini ni kwamba kati ya uliowahi kuyafanya hakuna ambayo itaharibu historia yako ya mbeleni kama umeamua kubadilika.
Vipo ambavyo si vizuri. Yeah, kwa sababu hakuna mkamilifu, lakini hata Mungu pia huwa anasamehe yule ambaye anakiri kosa, anatubu na hatorudia. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo kwamba nimekiri kosa kwa yote ambayo nimefanya, nimetubu, sitorudia.
Lakini unaamini kwamba hii sanaa yako Nisha inaweza ikaenda bila zile fujo zako za mjini zile?
Of course.
Kama umeshatubu na ushaomba msamaha kwa makosa, unaamini kabisa?
Mi kilichonitoa sio fujo za mjini, kilichonitoa ni sanaa yangu. So na imani kwamba Watanzania wanahitaji kazi nzuri. Yeah, najua engo zao ukiwapa kitu gani wao ile fresh, yani.
Unawajua Watanzania, unawajua mashabiki zako.
Yeah, wanahitaji kitu gani? Zao wanahitaji nini?
Kopo limepata mfuniko, hatulali mpaka kokoriko. Mimi chumwa kuna yeye ndiyo kiko, kulumwa na lumwa na kwetu mwiko, hatubadiliki kama kinyonga.
Ukiachana na huo mchongo wa kukataa kujihusisha na mapenzi na vijana ambao wanapenda mtelezo, Nisha amezungumzia kutoonekana kwenye matukio kadhaa ambayo yanahusisha Bongo Movies. Anasema kwamba si kwamba amejitenga nao, hapana, hawamshirikishi kwenye mitoko mingi au matukio mengi ambayo yanafanywa na wasanii wa Bongo Movie. Nisha kama hapati shavu hivi, kwa hiyo ndio maana hatumuoni kwenye shughuli nyingi ambazo zinafanywa na vijana wa Bongo Movie. So amezungumzia hiyo issue pia kupitia E-News About Today.
Kingine ni kwamba sikai hapa muda mrefu, sikai Tanzania muda mrefu. So alafu pia kuposti, unajua huwezi kuposti kitu mtu hajakutumia, hujui.
Haizuii wewe kuto.
Unaona tu mtu tayari, okay, kumbe kuna kitu fulani tayari kishatokea au ndo kimetokea siku hiyo. Umeshanielewa? Lakini kama mtu anakutumia, mbona kuna wengine anakuwa anawapostia?
Yaani kwa nini wewe mwenyewe unakuja kushangaa kupitia mitandao?
Kwa sababu mie sio mtu wa magrupu. Yeah, mi napenda kufanya kazi zangu, muda wote niko busy na kazi zangu. Yeah, so ukitaka kupata vitu vya watu wengi inabidi ujumuike sana na watu wengi. Sasa mimi kichwa changu muda wote kinapata moto, niwaze mzigo hujafika, mzigo umeisha, wateja hivi, unawaza kile, unawaza hiki, yaani ukiamka asubuhi kichwa chako kinacheza, kinacheza mpaka unalala usiku kichwa chako kimeshapata moto.
Wakati wasanii wanachowaza.
Siwezi kusemea maisha ya mtu mwingine.